Moto, kanyaga chini kuna moto, kanyaga chini kuna moto, kanyaga chini kuna moto, kanyaga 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 dongo, viongozi wa CCM tuna usongo, kanyaga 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 dongo, viongozi wa CCM tuna usongo, kanyaga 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 twende, kanyaga chini kuna moto, kanyaga chini kuna moto, kanyaga chini kuna kanyaga chini kuna moto, kanyaga chini kuna moto, kanyaga chini kuna moto. Na CCM nambari 1. Yena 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 Rwakatare nambari 1. Yena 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 Rwakatare nambari 1.
Milele amina.
Kristo Bwana Yesu asifiwe.
Tumaini letu. Amina.
Mheshimiwa, ndugu zangu wana CCM, tupo katika sehemu ya kazi za mkakati mkubwa wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata Kawe. Na msimamizi mkuu wa utekelezaji hii ilani ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ambaye kwenye jaduali la vitabu vyetu vya Chama cha Mapinduzi tunamtambua kama diwani wa CCM. Si ndio ndugu zangu?
Ndio.
Sasa diwani ndani ya utekelezaji wake ameahidi kujenga ofisi za serikali za mitaa mitatu, kwa sababu kwa mani wenzetu ofisi tayari ipo. Natumaini nao ingekuwa haipo ingekuwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani hii. Sasa ameanza na Mzimuni, amekuja Mbezi Beach A, sasa tupo Mbezi Beach B. Natumaini Mbezi Beach hii, Mbezi Beach B kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ilani anayetekeleza diwani ndio ilani atakayesemea mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliyopo madarakani. Ukweli uongo?
Kweli.
Hapa hakuna siasa chafu ndani ya kata ya Kawe, tunafanya siasa safi ambaye ulioahidi ndicho utakachotekeleza.
Naishangaa CCM kila niendapo naikuta. Naishangaa CCM kila niendapo naikuta. Naishangaa CCM kila niendapo naikuta.
Tutamuunga mkono mheshimiwa diwani mwanzo mpaka mwisho katika kipindi chake aliyocho madarakani. Baada ya hapo uchaguzi ukija ndiyo mengine yaje. Sijui mmeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo tumekuja hapa kumsindikiza mheshimiwa diwani wa kata ya Kawe aje atuzindulie ujenzi huu wa ofisi ya serikali ya mtaa Mbezi Beach B. Tunatumaini wananchi wa Mbezi Beach B walikuwa na kilio kikubwa sana cha kukosa ofisi ya kupatia huduma, lakini kwa jitihada za afisa mtendaji wa mtaa ule akishirikiana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa walipata eneo la muda. Sasa wanaenda kupata eneo la kudumu. Tuwapigie makofi. Lakini mimi kama naongea kama mwenezi wa CCM wa kata ya Kawe sijaja peke yangu. Nimekuja na sekretarieti ya kata, nimekuja na kamati ya siasa ya kata.
Kanyaga, kanyaga twende vijana wa Magu, tuna usongo.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga twende vijana wa Magu, tuna usongo.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga twende vijana wa Magu.
Sasa nitatambulisha kwa haraka haraka, afu nimrushie kijiti mwenye shughuli yake atuzindulie, alafu tufunge kikao tuendelee na majukumu mengine ya chama na serikali. CCM oyee.
Oye.
Nimekuja hapa na katibu wangu wa sekretarieti ya kata alionifundisha siasa, ambaye mpaka sasa nafanya na kazi, na lolote ambalo tunapanga mimi na Rose Simba kwenye sekretarieti ile inakuwa ndio, sio dadangu?
Kabisa.
Inakuwa ndio. Naomba usalimie.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu kutoka madarakani.
CCM oye! Kina Mama Shumata. Naitwa Rose Simba, katibu wa UWT kata ya Kawe.
Lakini pia nimeongozana na kaimu katibu wa jumuiya ya wazazi ya kata ya Kawe. Kanuni ya jumuiya ya wazazi, katibu anapokuwa hayupo, watu wawili wanaruhusiwa kukasimu madaraka. Anaruhusiwa kasimu madaraka Ema, anaruhusiwa kasimu madaraka mjumbe wa halmashauri kuu. Ema leo yuko kwenye shughuli zake, kwa hiyo tukaona hii jumuiya isikose mwakilishi. Tunaye mjumbe wa halmashauri kuu ya kata kakaangu Hemedi Zuberi Kudega, lakini pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mzimuni. Naomba upige maneno.
CCM oye! Uchungu wa mwana.
Lakini pia tumeongozana na kaimu katibu wa jumuiya ya vijana, mdogo wangu kabisa mimi. Mwenyezi Mungu akijalia huko mbele tunakuelekea, tajua nini nitamfanyia mdogo wangu huyu Kamkeketa. Naomba uje usalimie vijana.
Magufuli
mitano tena. Huyo ndo katibu wa masa wa umoja wa vijana wa kata ya Kawe. Kwa hiyo katibu wake anapokuwa hayupo, katibu wa masa na kathimu yale madaraka ili shughuli za chama ziende.
Sisi sio kama wale wanaenda kulewa saa 7 wanavunjwa miguu wanasema wamepigwa na watu. Sisi tuna utaratibu wetu. CCM oye! Sisi kwenye chama hiki tuna utaratibu wetu. Lakini upande wa wenzetu kule kama nafasi ya mtu haipo basi kimada ndio anapewa nafasi. CCM oye!
Oye!
Lakini pia nimeongozana na kamati ya siasa. Nilikuwa naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, baba yangu mzee Benjamin Joseph Maliwa, lakini kwa upande mwingine mimi mjomba wangu Mama Kitosi, nadhani unajua. Naomba usalimie.
Kelele moja kwa baba yake.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu kutoka madarakani.
Uchungu wa mwana
haujui mzazi.
Lakini pia nimeongozana na mwenyekiti wa umoja wa vijana.
CCM oye!
Oye!
Viva vijana viva!
Viva!
Naitwa Bernard Fabian Malima, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa kata ya Kawe. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu kutoka madarakani.
Lakini pia nimeongozana na mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Kawe, pia ni mjumbe wa kamati ya usalama na maadili. Kile kikao chetu makini kabisa ambacho kikao konki. Mama yangu Mwakitosi, naomba usalimie.
CCM oye!
Oye!
Magufuli
mitano tena.
Mwanamke bingwa kabisa, dada yangu Raia Nasoro, Mwarabu mwenye mchanganyiko na Tabora, mama ambaye hana ndoa ila ameniambia vuta subira popote utapata jiko la pili suni. Naomba usalimie.
CCM oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu kutoka madarakani.
Anaga mambo mengi huyo. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ukwamani, mtu mpole lakini matendo yake mazito. Sisi leo tunajenga ofisi, alishaijenga. Tumpigie makofi. Rashid Chilemba, naomba usalimie.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naitwa Hamisi Rashid Chilemba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mzimuni.
Baada ya kusema haya, naomba nimtambulishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa tulipo. Kwa nafasi yako naomba upunge mkono.
CCM oye!
Haraka haraka sasa, kwa idhini nilionayo, namkaribisha mheshimiwa diwani wa kata Kawe aseme machache, achukue tofali au mchanga, aonyeshe ishara kutuzindulia ujenzi. Tukitoka hapa wana CCM, naomba twende tukafanye shughuli za ujenzi wa chama na serikali. Lakini pia mtambue uwepo wa mjumbe wa serikali ya mtaa kutoka Mzimuni, mdogo wangu Blandina Toloa amechomoa drip hospitali, amekuja kuungana na sisi. Kwa hilo tu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hii yote imetokana na kwamba amepata mchumba anataka kuolewa Jumamosi, pressure ikampanda akaenda kumwekea madrip. Naomba usalimie Blandina.
CCM oye!
Mheshimiwa diwani, huu ukumbi ni wa kwako.